Twende hapa mchungaji. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Elie Mpanzu anahusishwa sana kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na inasemekana bwana atakuwepo kwenye mechi yenu kutazama. Vipi kwa upande wako? Unadhani itakuwa ni sajili sahihi ndani ya klabu ya Simba Elie Mpanzu?
Mpanzu sio mtu wa doubt. Yaani ukaweka doubt juu yake. Kwa sababu tayari kazi ambayo ameifanya na kazi ambayo tunafanyia kwenye timu anazochezea sio kazi ya kuuliza. Simba wamepata mchezaji ambaye ni sahihi, ambaye ataisaidia Simba katika ligi, ataisaidia Simba kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Ni winga ambaye vile vile hawa mawinga waliobaki wajitume kweli kweli. Bila hivyo namba ishapata mwenyewe. Wajitume kweli kweli. Yaani sio muda wa kusema wafanye masiara. Maana yule bwana ana uwezo wa hali ya juu. Kama jamani klasi ya juu anakutana na klasi za chini, kwa kweli inabidi wajipange sana. Yeah.
Usajili huu unaupa big tick kwa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa sababu si usajili wa kubahatisha. Ni usajili ambao moja kwa moja mtu anaingia kwenye timu anaenda kuperform. Sio mchezaji kusema ngoja tumuone. Ni mchezaji moja kwa moja ana uwezo mkubwa. Ndio maana tulimtafuta muda mrefu. Bahati nzuri Mungu apenda, kasharejea ndani ya Msimbazi. Yeah.
Kufeli kwake Ubelgiji inaweza kuwa pia ni furaha ndani ya klabu ya Simba.
Na sisi tulikuwa tunaomba hiyo kwamba akienda kule afeli ili siweze kupata matunda. Ndio. Na kweli kafeli na sisi tumenufaika. Kwa hiyo kufeli kwake ndio manufaa yetu kwetu sisi. Yaani uwezo wako wa kushindwa kucheza kule au kufeli majaribio ndio msaada wetu ndani ya Simba Sports Club. Kwa kariba ya mchezaji yule ataimbwa sana ndani ya Msimbazi. Ya, ndani ya Simba ataimbwa sana.
Nataka ufahamu kwa nini unadhani Mpanzu amechagua kwenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa mashabiki wengi wanasema Simba ni kioo, kwamba wachezaji wengi wanajulikana nje kupitia Simba. Inaweza kuwa pia ni sababu Mpanzu kuja ndani ya Tanzania?
Simba ni timu kubwa. Wachezaji wengi wanaotoka magharibi, wanaotoka Central, wanaotoka magharibi, kusini, kila mchezaji anatamani kuja kuchezea Simba. Simba imejitangaza sana sana barani Afrika. Wametangaza kwa muda wa miaka 5 mfululizo. Mbaya zaidi sio kutangaza kwa miaka 5 mfululizo, ni kwamba Simba Sports Club ni ya 7 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo katika zile 10 bora, timu ambayo ni bora 10, Simba ni mojawapo. Kama ni namba 7 kwa ubora Afrika, maana yake hakuna timu ambayo anatamani kucheza nayo kuchezea hapa. Kila mchezaji anatamani kucheza Simba. Hata hao walioko Yanga, mtu asikudanganye. Wanatamani siku moja waje wacheze Simba. Ukicheza Simba utauzika. Ukicheza Simba utajulikana. Ukicheza Simba kokote unakokwenda, watu watakuwa hawana mashaka na wewe. Hata usajili wako utakuwa una shida. Huyu Ateba, huyu Mkazu ingekuwa ametokea Simba akaenda nje, Ubelgiji alikuwa ameshapata timu.
Asingefeli.
Asingefeli. Simba kuna smart fulani hivi. Ndio maana kila mchezaji anatamani kucheza Simba ili uweze kumuuza. Tumeona Chama aliuzika, tumeona Nixon aliuzika, tumeona yule Mzambia yule mwingine nani yule aliuzika. Kwa hiyo wachezaji wengi wameuzika. Mpaka tena Chama akauzika ndani ya Simba. Akaenda wapi? Akaenda Yanga Afrika. Ndio unajua kwamba Simba ni timu kubwa. Ndio maana nakwambia hata walioko Yanga wanatamani wacheze na wachezaji walioko Simba. Ndio maana Yanga ina Baleke, alitokea Simba. Yanga ina nani? Ina Mkude, alitokea Simba. Ina nani? Ina Chama, alitokea wapi? Alitokea Simba. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengi wa Yanga wanatamani kucheza na wachezaji waliotoka Simba ili ikawa boost. Maana ni wachezaji ambao wamecheza klasi ya juu. Kukua namba 7 ya ubora barani Afrika sio nafasi ya kubeza, nafasi kubwa sana. Wao Yanga ukiangalia kwenye timu bora hawapo. Kwa hiyo wanatamani kupata wachezaji wakubwa wa kutoka kwenye timu kubwa barani Afrika ambayo ni Simba Sports Club. Yeah. Na uelewe Jumapili ni mechi ambayo inafuatiliwa sana Afrika. Sio Tanzania tu, barani wao wapi? Inafuatiliwa Afrika na duniani kote. Yeah. Kujua hiyo Simba inafuatiliwa nani? Simba inafuatiliwa. Tumeona mechi ya kule, wale watu wakujaa uwanja kwa ajili ya kusupport timu yao. Walijaa uwanja kwa ajili ya kuiangalia Simba, timu bora barani Afrika.
Hivi mchungaji, mtu ataacha kuangalia Champions League akaangalia shirikisho?
Haina timu. Haina timu. Mfano kama Simba akicheza shirikisho, watu wanaifuata. Maana Simba ina jina barani Afrika. Al Ahly National wakicheza shirikisho, watu watawafuata kule kule kuwafuata, kuwaangalia. Maana ni timu kubwa. Mamelodi kokote anakocheza lazima watu wafuate waiangalie. Ukimwangalia Zamalek kokote anakoenda, Wydad hata kama anacheza ligi daraja la 3 lazima watu wanaifuata wanaenda kuiangalia. Kwa hiyo Simba Sports Club inaangaliwa kutokana na ubora na sifa barani Afrika. Kwa hiyo kila mtu anataka ajue kwamba Simba amepata matokeo gani siku hii ya leo. Kwa hiyo Jumapili ndio katika mechi zote barani Afrika zinazochezwa, klabu bingwa pamoja na shirikisho, Mechi ambayo itaangaliwa sana kuliko zote ni mechi ya Simba pamoja na Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo ni mechi ambazo zitaangaliwa sana barani Afrika. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kipindi hiki ambacho sisi tunaenda kwenye mechi ya Jumapili, vile vile washabiki wa Simba wavae jezi za Simba.
Kama mchungaji, kama mbona mpiga jezi.
Wewe ukiona kama mtu kama mimi navaa jezi, wenyewe wanasema wewe ustuki tu. Lazima ustuke.
Lazima usuke.
Mimi navaa jezi. Sije kuvaa jezi na miaka karibu 5. Lakini sio kwamba kwa sababu sio Simba. Siku zote ni kwa Simba. Ila nilikuwa sivai jezi kwa sababu nilikuwa na sababu zangu. Ila kwa sasa hivi navaa jezi maana kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yangu. Na nishakiona. Ya. Na ukiangalia hata baadhi ya watu wa Yanga washastuka hii Simba inako kwendea hii inaenda kufanya mambo makubwa. Hata ukiangalia wana Simba wale ambao walikuwa na wasiwasi nao washaona Simba inako kwendea hii inaenda kufanya mambo makubwa ndani ya Afrika. Ya.
Tunaona pia msemaji wenu Ahmed Ally ameposti bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanamtamani kwamba angekuwa ndio msemaji wao. Vipi kwa upande wenu?
Haina usemaji. Wewe niambie kwa tips ya Yanga jinsi ilivyo. Kwa wao wanavyosema kwamba iko bora. Wewe niambie Ahmed Ally ndio angekuwa ndo msemaji. Pangekweje hapo? Kwa Yanga ile jinsi ilivyo.
Ile kwa makombe yote.
Na ya, alafu niambie Ahmed Ally ndo anaizungumzia. Leo hii Ahmed Ally anawasumbua, bado anaizungumzia timu ambayo sio mabingwa wa ligi. Ahmed Ally anawasumbua bado timu yake Simba Sports ni klabu bingwa Afrika shirikisho, lakini anawasumbua hivi. Je, angekuwa amechukua makombe haya yote, alafu timu ya klabu bingwa ingekuweje? Yule Ally Kamwe hatoshi pale Yanga. Hatoshi.
Kwa maana ukimchukua Ahmed Ally na Ally Kamwe hapa
Ahmed Ally afadhali jamaa Azam. Afadhali yule Azam yule.
afadhali Waza kuliko Ally Kamwe
Ibwe. Hashimu Ibwe yeye afadhali kuliko yule hawezi. Yule anajua kuchambua mpira. Watu wako mara hizi mara tatu. Bwana angestiki kwenye swala lake lile la kuchambua mpira. Amebobea sana kuchambua mpira. Ila Ahmed Ally ana udambwi udambwi wa kusababisha watu wajae hata uwanjani. Hivi Yanga kuipigia tarumbeta kweli watu wajae uwanjani?
kwa performance yake.
Imechukua ubingwa si wa ligi, si imechukua makombe gani? Eti mpaka Cairo aende uwanjani? Maana yake ni toshi.
Hivi kwa mfano,
Ahmed Ally anapiga kelele kwa timu jinsi ilivyo haijachukua ubingwa wa ligi. Timu imeshika namba 3 kwa ubora wa ligi kuu. Kwa ubora wa ligi kuu na anaisemea na watu wanajaa. Yanga pamoja na yote yale alikaa akikaa aizungumzie Yanga waende uwanjani, watu hawaendi. Tumeona hapo kwenye siku ya Mwananchi, siku ya Simba Day, tumeona kwa Yanga jinsi ilivyo. Kama ingekuwa Yanga ndio Simba, siku ya Simba Day hakuna mtu angeingia uwanjani. Ila cha ajabu Simba wanakuja kwa wingi kutoka nini? Haina msemaji. Ana mambo matamu, ana udambu udambu.
kwa maana kwamba hakuna anayemfikia Ahmed Ally.
Hakuna Ahmed Ally. Ahmed Ally yeye anaanza kusema wana Simba. Watu wakaitika huko wote.
Na ikaenda
Wanasikia raha. Wana Simba Ahmed Ally. Watu wa Simba wakajisikia raha, unaweza kusema wako uwanjani tayari. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatumii nguvu kubwa.
akaja na ubaya ubwela.
Yeah, akati hata wana Yanga siku hizi nao wanasema ubaya ubwela. Maana imewaingia. Amekuja na jambo jipya, ubaya ubwela. Na ubaya ubwela na Yanga wenyewe. Wakikaa hivyo wenyewe nao wanasema tu ubaya ubwela, yani kwa sababu ubaya ubwela umekuwa maarufu kuliko sehemu yote. Yeah. Hata mimi nakoenda nakozunguka ukisikia ubaya ubwela. Maana yake nini? Inakuwa ujumbe wa Ally Kamwe nani Ahmed Ally aliyouleta kama kionjo kimekuwa na umaarufu kuliko unavyofikiria wewe. Ndio maana leo wakikaa na kwamba wana ubaya ubwela hao.
Wanawaita nyinyi.
Ya, sasa waambie Yanga utawaiteje? Yanga wameleta neno lao usiogope, wala halikiki.
Wanasema wewe huogopi
Wala halikiki. Unajua kwa nini halikiki? Halina mvuto. Ahmed Ally ana mvuto wa kuongea na anakubalika. Kwa hiyo unakuta Ally Kamwe angestiki kwenye masuala ya kuchambua mpira, mambo hayo ingewachia watu wengine ambao wanaweza kufanya nini? Kuongea mpira na watu wakawasikiliza. Kwa hiyo Ahmed Ally wana Yanga wanavyomtamani, hawamtamani kidogo, wanamtamani pakubwa.
sana.
Kwa mafanikio ya Yanga na hakuna mtu anayesemea Yanga ni shida kubwa sana. Tena mimi kaenda mbali zaidi nikasema kama ungemwacha jamaa yule nani? Yule anaweza kaisemea Yanga. Umeona bana? Lakini bwana mdogo yule hawezi. Yule umwambie achambue mechi ili kweje. Kwa sababu akizungumzia mambo ya Simba na Yanga anachambua. Wapenzi washabiki, unajua kuna washabiki, kuna wanachama. Washabiki wanataka uchambue. Wanataka ongeza udambo udambe kwamba Yanga mbovu, Simba mbovu, ndio wanataka asikie hivyo. Na mbwembwe mbwembwe zile. Kwa hiyo sasa yeye hana yule bwana. Kwa hiyo hiyo kitu hiyo ndio maana unakuta wana Yanga wanamtamani sana Ahmed Ally. Kama wakitaka tumwazime, wamlipe. Wamlipe. Na sisi tunasema hivi, kama atamua awasemee Yanga, tutataka kwa kila clip moja au kila press ambayo itaongelea Yanga inabidi alipwe bilioni 1. Ahmed Ally ya.
B moja.
Kwa press hii ya, kwa sababu yuko kazini. Wewe unataka wapate udambu udambu kuwasemea. Kama wanataka hivyo, kila press moja ya Ahmed Ally awasemee Yanga bilioni so wanataka raha washabiki. GSM ana hela. Kama GSM ana hela, atoe mpunga kwamba Ahmed Ally tunakuomba wewe baki Simba. Lakini tuko na press yetu. Uje utuseme. Umeona bilioni press, basi tumruhusu aende akafanye kazi.
Hizi tambo mchungaji ni kutokana na kikosi chako ulichonacho msimu, kwa maana ni mapema sana mchungaji.
Simba inatia raha sana. Unajua kuna vitu ambavyo hatujaona siku nyingi sasa hivi vinatujia. Ndio unakuta wana Simba wanapata wanaita mzuka. Kama vipi? Tumepata peke yake. Ya. Ni kipa ambaye ni mchezaji wa 12. Ni kipa ambaye naye anapanga mashambulizi. Ni kipa ambaye anaweza kapoza mashambulizi. Ni kipa ambaye anajua kuwapanga mabeki. Ni kipa ambaye anaongea uwanjani. Ni kipa ambaye anapiga chenga. Ni kipa ambaye anapiga pasi. Kwa hiyo kumpata kipa kama wa inachukua miaka mingi sana kupata watu kama wale. Diarra pale aingize mguu. Paka naye mwenyewe anajua. Anakuambia Kamara, unaambiwa Kamara pasi yumo. Kwenye kudaka kwa miguu kama unavyoonaga yumo.
Piga hadi kanzu nasikia.
Ya. Wewe unaona sasa anachukua mpira anapiga danadana anapiga kanzu na mechi inaendelea. Yaani anachukua mpira, anapiga danadana, anapiga watu kanzu na mpira unafanya nini? Mpira kuja kwa pasi unapiga na pasi. Au ukitaka za juu utaziona anazicheza. Kwa miguu kama unavyoona siku ile ya miguu. Anacheza kwa miguu. Kwa hiyo ni kipa ambaye tumepata wa aina yake ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Kamara kitu ni injini mpya iliyokuja ndani ya Simba Sports Club.
Mchungaji, nataka tumalize na hili hapa. Tuma salamu kwa Al Ahly Tripoli kuelekea mechi inayofuata Jumapili.
Salamu zangu ni hivyo hivyo kwamba mechi hiyo wajiandae kurudi nyumbani tu. Simba ishaenda makundi. Hiyo haina doubt. Simba ishaenda makundi. Hakuna doubt yote, Simba ishaenda doubt. Nina maana kwa nini nakwambia Simba ameenda doubt, ameenda makundi. Simba ameenda makundi kutokana kwanza na historia akicheza taifa. Pili, morali iliyoko ndani ya wachezaji wa Simba. Tatu, uongozi ulivyojipanga kwa ajili ya kukabili ile mechi. Kama tunaweza kujipanga kule kwao tukapata sare, Dar es Salaam hadi tusipate ushindi mapema tu. Mpaka dakika 20 tuna goli 2. Utasikia tu Mutale Ateba, ndio utasikia habari kesho kutwa hizo.
SGR.
Ya. Hapo mtanzi unamwona yuko juu ya jukwaa.
Mpanzu huyo.
Yaani Simba safari hii. Alafu tena mwezi wa 8 tuna habari nyingine hiyo. Bisharogo.
Nasikia Faisal bwana.
Ah bwana wewe. Sijui tutafanyeje mwaka huu.
Mchungaji mpaka Feitoto.
Hasa sijui wana Simba acheze namba 8, sio acheze namba, kwa sababu fundi wa mpira ni namba 6. Unaona bana Deborah Mavambo namba 6. Namba 8. Hii Simba hii itaua watu. Namba 8 kama ndio Feitoto. 10 tunampeleka Jans Charles Ahoua. Winga ya huku Mtanzo. Kule tunampeleka Barua.
Mchungaji ni kama mna tambo sana mapema sana mchungaji.
Hii Simba mimi sijui itakuweje. Hata pale namba 9 utaamua. Je, nianze na Mukwala? Je, nianze na Mashaka? Yaani wewe mwenyewe utaamua uanze na nani ndani ya Simba Sports Club. Huko ndio usiseme. Simba Imeenea mwaka huu. Tunawadhibitishia Jumapili kwamba Simba ni timu kubwa namba 7 barani Afrika.
Hivi Fei mnaweza kuchukua kumngoa pale Azam pale?
Yule sasa subiria muda tu dirisha dogo. Yule kaka yule wakati wao tuliwaomba tumchukue mchezaji. Maana mkataba muda mrefu. Wakatuambia tunasubiri acheze mechi za klabu bingwa barani Afrika. Wakitolewa mtamchukua, na akashatolewa Azamu. Kwa hiyo tunasubiri dirisha dogo afanyeje? Ya, sijui kasema mwenyewe. Akamwambia natamani kucheza Simba. Sasa mtaona kitu gani?
Sio kama anatamani kucheza Yanga.
Yeye mwenyewe kasema natamani kucheza Simba. Kwa hiyo Simba mwaka huu ni moto. Mimi nikueleza mapema nakwambia hivi. Haijawahi kutokea mwenyekiti wa bodi akawa mwenyekiti wa bodi alafu Simba ikafeli. Kama haijawahi kutokea. Miaka yote alikuwa mwenyekiti wa bodi, Simba alichukua makombe yote, hata moja hamna lilobaki. Mwanzo umeona 3 4. Yanga akatishika, hii picha gani hii? Hatujawahi kuiona. 3 4. Na mwezi huo kocha bora Simba, mfungaji bora Simba, mchezaji bora Simba, mfungaji bora Simba, kuongoza magoli Simba mwezi uliopita. Yanga akachungulia, ngoja nihame nchi, nihame bara, kahamia Zanzibar pagumu, Dar es Salaam pagumu, kakimbia.
Mchungaji, bwana mwakimbia ninyi?
Ndio maana ubaya wamekimbia.
Ubaya umeanza.
Ya, mimi niwaambia mapema tu. Yule akitoka hapa atakwambia naenda Kenya. Sisi ndio yaani unajua kusikia kwamba wale wanaitwa wananchi. Sisi wenye ya
Nani mkubwa, mwenye nchi au wenye sio wananchi?
mwenye nchi ndio mkubwa. Mwenye nchi yake ndio mkubwa. Wao wamekimbia nchi. Kwanza walianzia Azam. Azam hapatoshi. Wakaja KMC tukawafukuza. Wakaenda every time wamehama. Sasa hivi wameenda wapi? Tukiona vitu tunawafuata huko huko. Waende Mombasa, Kenya.
Hamna huruma.
Ndio neno ubaya.
Bwana, tajiri kafanya yake bwana msimu huu vipi, anastahili kupewa maua yake?
Kwanza kachafukwa. Mo kachafukwa. Hatujakaa vizuri, mtezo anakuja.
Mpanzu huyo. Kuna haja ya kuwathamini.
Ila Mo kuelewa, Mo kusafarika zamiria na nini? Yaani hatujakaa vizuri, kwanza tujapumua. Mtu kasajiliwa. Na hakuna shabiki alitegemea atasajiliwa sasa hivi. Mtu kasajiliwa jana miaka 3. Agreement ya miaka 3. Kwa hiyo Simba mwaka huu inatia raha. Wewe mpaka mchungaji kavaa jezi, umekuona mchungaji kavaa jezi, kavaa jezi, kavaa jezi.
Mimi sijawahi kukuona bwana.
Ndio mara ya kwanza nimevaa jezi. Nimevaa kwa sababu na mimi simechungulia.
Unaiona Simba inaenda mbali.
Kuna raha huku. Sasa unafuata sehemu yenye raha. Utapata habari hata yule mwingine anataka arudi Simba.
Nani?
Kuna mtu anataka arudi Simba. Sasa anachunguliaga. Anajua upepo huu unaelekea Simba. Sasa naye anatakaje hivi? Mbona mwaka huu mbona
Nani huyo mchungaji? Ile kodi hiyo bwana.
bwana mimi nakwambia hivi mwaka huu watahama wengi.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana. Mwanangu.